Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote unapotega sikio lako kusikia sauti hii. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, somo la leo limebeba kichwa cha sura kinachosema utimilifu wa neno la nabii Isaya watimilizwa, ni nani aliyesadiki habari zetu? Hivyo wakati huu ambapo tunapewa agizo na Mungu tuyanene yale ambayo yanatokea duniani hivi sasa, ni moja ya nabii ambazo Isaya alizinena kwamba ni nani aliyeweza kusadiki habari ya hiki ambacho tunakizungumza, hususan swala zima la hali ya njaa, magonjwa ya mlipuko, tauni inayoikumba dunia, matetemeko na hali halisi ya kurudi tena kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na vita mahali na mahali, na volkeno na kila hali ambayo unaiona ni kadhaa inayowakumba wanadamu duniani. Hivyo hakukosea nabii Isaya kusema ni nani awezaye kutii au kusadiki au kukubali kile ambacho kinanenwa. Hivyo sio ajabu kwa wewe ambaye unaweza kukataa jumbe na kuweza kutoa maneno ya kashfa kwa namna ambavyo unaweza, lakini utatoa hesabu ya namna ambavyo unaweza kudiriki kusema maneno haya ambayo ni agizo la Mungu ni uongo. Utatoa hesabu. Kadhalika unadiriki hata kusema mtu huyu mpaka azungumze hata juu ya nabii mbalimbali za Kenya, za Tanzania na maeneo mengine yote, mtu huyu kaongwa, kanunuliwa. Utatoa hesabu ya maneno ambayo unasema, kwa maana haujawa shahidi wa hicho ambacho unakinena kwamba amenunuliwa ili aweze kusema au kutoa unabii juu ya William Ruto. Hivyo maneno yote ambaye we unayetega sikio kunisikiliza, endelea kuzungumza, endelea kutukana, endelea kujibu unavyojibu, lakini saa inatimia, yote uliyoyanena utalipa. Yote unayoyatamka haunizungumzi mimi. Mimi ni chombo. Mjumbe siku zote hauawi. Kwa hiyo hausemi juu yangu mimi, unamjibu yeye mwenyewe aliyenipa agizo. Ndio maana maandiko matakatifu yanasema, je, ni nani aliyesadiki habari ya mambo tunayo yanena? Ni nani anayekubali? Ndio maana maandiko yanatuambia, anipokee mimi amempokea yeye aliyenituma, bali asiyenipokea mimi hajampokea aliyenituma. Anayenitukana mimi haunitukani mimi, unamtukana yeye aliyenituma. Hivyo subiri, katika mapigo yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia yatakuwa juu ya kichwa chako na juu ya nyumba yako, na sio wakati mwingine wa kutimilizwa, ni sasa. Hivyo mmekuwa na mizaa mingi sana kunena maneno ya kukashifu Injili ya Kristo, ya kuwatukana watumishi wa Mungu, mkitambua mnawatukana wao, lakini mnamtukana yeye aliyewaumba, aliyewafinyanga kwa mavumbi ya ardhi, akawapulizia pumzi ya uhai, mkawa nafsi hai. Ni kiburi cha uzima ambacho unacho wewe unayenisikiliza, lakini unafika wakati utajikuta uko kitandani, unaugua, unaumwa, na utajikuta hawa watumishi wa Mungu nao watukana. Unasema, naomba mniitie mchungaji, naomba mniitie mtume, Naomba mniitie nabii. Hao hao mnaowatukana, hao hao ndio utatafuta siku ya kuwaita. Na utafika wakati mwingine hata hicho kinywa ambacho unatumia kutukana kitafumbwa. Utatamani uite, utatamani uombe, utatamani ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na haitawezekana wakati utapokuwa katika kitanda ukipumulia oxygen kama ambavyo wanavyopumulia, ukianguka kama samadi juu ya mashamba na kama konzi nyuma yake avunaye, na wala hakuna atakayekukusanya, atakayekukusaidia, wala atakayekufariji. Endelea kutamka ambayo unayoona yanafaa kutamka. Kikombe kitajaa, na kitakapojaa Mungu atakufurikia, na ndipo utakapotafuta msaada kila mahali, mlango utakuwa umefungwa. Hivyo Isaya hakukosea kuwazungumzia ninyi mnaonisikiliza hivi sasa kwamba ni nani aliyesadiki habari zetu, ni nani aliyezikubali taarifa na jumbe ambazo tunazitoa. Wapo wachache ambao wanayajua, na wewe uliye wa mwilini huwezi kutambua yaliyo ya roho, bali yeye aliye katika roho huyatambua ya roho. Umekuwa tu ni mtu wa kufata mkumbo, kunena usiyoyajua. Nyamaza. Ikiwa hauna cha kujibu katika mitandao, nyamaza, kuliko kujichumia laana, kuliko kujiongezea makosa. Una makosa mengi bado unaendelea, unaigusa mpaka mboni ya jicho la Bwana. Na maandiko yanasema katika Zaburi 105 mstari wa 5, awagusaye ninyi ameigusa mboni ya jicho la Bwana. Unigusaye mimi umemgusa Bwana, na kila anayeshindana na Bwana atapondwa tiki tiki. Sio maneno yangu, soma Biblia, utaona uthibitisho wa kila amgusaye mtumishi wa Mungu awaye yote. Naongelea mtumishi wa Mungu aliye wa kweli, hakika anakuwa ameigusa mboni ya jicho la Bwana. Uthibitisho ni hichi katika Zaburi 105 mstari wa 15, akisema, msiwaguse masihi wangu wala msiwazuru nabii zangu. Hivyo ni kwa namna gani ambavyo mnawadhuru manabii wa Mungu? Mnawakashifu, mnawanenea maneno ya kila namna, ili hali vidole vingine vikikurudia wewe juu ya makosa na dhambi ambazo umezitenda. Geuka, usichokuwa unakijua nyamaza. Utakuja toa hesabu ya maneno yote uliyoyatukana kupitia watumishi na manabii mbalimbali na wachungaji mbalimbali duniani. Hivyo nabii Isaya hakukukosea kukunena wewe unayenisikiliza kwamba hauwezi kusadiki hichi tunachokinena. Nyamaza kimya, maana utakuja wakati huo hicho kinywa kitafumbwa, utatamani utubie yote uliyoyanena na haitawezekana. Tubu sasa na tuone uthibitisho wa maandiko matakatifu katika kile alichokizungumzia Isaya nabii chapata kutimia katika hichi kitabu cha Isaya 53 na ule mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani anayekubali habari na jumbe na unabii na utabiri ambao tunauleta kwenu? Na yote tunaleta ili Mungu aweze kugairi yale ambayo amekusudia juu yako, lakini hautaki, unaendelea kutukana. Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana ambao umenyooshwa mpaka hivi sasa na kuwaelemea wanadamu.
na kuwaelemea wataalamu wa dunia hii? Ni nani amefunuliwa kwamba mkono wa Bwana umenyooshwa hata hivi sasa? Tunajaribu kukuambia mkono wa Bwana umeinuliwa hata hivi sasa, na ni mzito na umeielemea dunia. Bado mnaendelea kuinuka na kuendelea kutukana mnavyoweza kutukana. Mimi ni chombo tu. Anitukanaye mimi hanitukani mimi, unamtukana yeye aliyenituma. Hivyo tuone uthibitisho mwingine katika maandiko yafuatayo katika Yohana 12 na ule mstari wa 38 hadi 50. Hivyo haya tunayoyanena kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo, wapo wanaonena. Haya tunaonena juu ya vita vinavyoendelea duniani, ni mkono wa Bwana umenyooshwa, bado hakuna anayetaka kusadiki. Lakini wasaa yaja na saa ipo, kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri. Na haya ninayoyanena kuna siku utayakumbuka, na sio muda mrefu. Nuhu alisimama katika zamu yake, akanena juu ya gharika inayokuja na kupaza sauti kadri yawezavyo kwamba tujenge safina. Wengi walimbeza, walimtukana, walimcheka kama unavyocheka. Lakini safina ilipomalizika ndipo gharika ilipowafurikia. Hivyo huna muda mrefu kufurikiwa na ghadhabu na hasira ya Mungu, wewe ambao hutaki kuvaa magunia na kulia na kuomboleza, kwa maana yale tuliyoagizwa tuyanene, hata kina Hagai, hata kina Nuhu, Lutu walipewa wayatekeleze na waliyatekeleza na walikaa salama. Hivyo wewe unayenisikiliza, tekeleza maagizo haya ukae salama. Na wewe unaendelea kutukana, endelea kutukana sana, saa inakuja. Hivyo Yohana 12:38 tunaenda kuona uthibitisho wa kile ambacho alichokinena nabii Isaya wachapata kutimia katika Yohana 12:38 mpaka mstari wa 50. Haya ni yale ambayo yanatimia kwa kile alichokinena nabii Isaya kwamba ni nani aliyeweza kusadiki habari tunazozisema. Anasema ili litimie lile neno la nabii Isaya alilolisema, Bwana, ni nani aliyezisadiki habari zetu? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Hivyo na mkono wa Bwana ulionyooshwa kama vile sanduku la agano lilipokuwa limepelekwa kwa Wafilisti, mkono wa Bwana uliwalemea. Ni nani ambaye anajua mkono wa Bwana umewalemea? Na ni nani anayesadiki kile ambacho nakinena sasa? Ndiyo sababu hao hawakuweza kusadiki, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao. Hivyo mizito mioyo yenu, una heri wewe ambao moyo wako ni mwepesi kuyapokea haya, kwa maana haya yalinenwa na nabii Isaya na yanapata kutimilizwa hivi sasa. Ndio sababu wao hawakuweza kusadiki. Hao wanaotukana hamjataka kusadiki na wala hamjataka kuamini, kwa maana Isaya alisema tena, amewapofusha macho, ameifanya mizito mioyo yao, wasije wakaona kwa macho yao, wakafahamu kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya. Hivyo kuna watu Mungu amekusudia tu usielewe wala usitambue, ili usije ukaongoka ukatubu kulingana na yote tunayoyazungumza, ili uzidi kutukana usielewe chochote, ili usije ukaongoka, manake ukaokoka ukaponywa. Hivyo kuna watu wengine Mungu amekusudia tu asiongoke waponywe, ili asiwaponye. Ndio tunaona mstari wa 41 unasema, maneno hayo aliyasema Isaya kwa kuwa aliona utukufu wake Akataja habari zake. Hivyo aliuona utukufu wa Mungu na akataja habari zake. Nami nimeyaona maono mazito na ninataja habari zake yeye aliyenionyesha maono hayo. Walakini hata katika wakuu waliokuwemo wengi. Hapa tunaona mstari wa 42 ikisema, walakini hata katika wakuu waliokuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi. Hivyo mko ambao ni Mafarisayo mnaotaja jina la Bwana, mnajitia mnaona, lakini hamuoni. Maana maandiko yanasema, nilikuja ili wanaoona wasione, na wale ambao hawaoni waone. Wale ambao Mungu amewapa moyo wa unyenyekevu wa kutii na kuyahifadhi maneno haya, hao ndio ambao mnawaona kama hawaoni. Lakini wale ambao wanaliitia jina la Bwana, na wengine ni wachungaji wako, ni mitume ambao wako ni viongozi wa madhehebu mbalimbali, hao ndio Mafarisayo na ndio Masadukayo wanaojitia wanaona ili hali hawaoni. Na kadhalika. Na unayetukana ukijitia unajua, lakini ili hali hujui chochote. Na wengine wasiweze kuyakiri kwa sababu wanaogopa kutengwa na madhehebu yao, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Hivyo mwingine hataki hata kuyanena haya kwa sababu anatafuta utukufu kwa wanadamu. Nitatengwa, nitaonekanaje? Kwa sababu unautafuta utukufu wa wanadamu na wanadamu kukujali na kujiona kwamba nitaonekana vipi nikiweza kusema kweli yote ya neno la Mungu. Vyovyote mtakavyoona, siutaji utukufu wa mwanadamu, bali utukufu wake yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Na mstari wa 44 unasema, naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Hivyo haya maneno ninayozungumza, yeye aniaminie mimi anamwamini yeye aliyenipeleka, aliyenipa habari hizi. Wewe unayeamini unamwamini yeye ambaye amenileta niweze kuyasema. Naye anitazamaye mimi, ambaye unatazama, amtazama yeye aliyenipeleka. Wewe unayenitazama sasa, popote ulipo katika pembe za dunia hii, unamtazama yeye aliyenipeleka katika huu mtandao wa kijamii, ili niweze kuyanena yale ambayo wengine hawatayasadiki. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Lakini wala hamtaki, ili matendo yenu maovu yasikemewe. Watu wengi wanalipenda giza. Giza, magonjwa ya COVID-19 ni giza lile. Njaa ambayo inaikumba dunia hivi sasa ni njaa, ni giza. Ukosefu wa mvua, mito kupunguka maji, hali ya vita vya Ukraine na Urusi na maeneo mengine ya vita na kadhalika, mifumuko ya bei ya vyakula. Wengi wanapenda wakae katika giza, lakini Biblia inatuambia kwamba Isaya nabii hakukosea kusema ni nani ambaye hakuweza kusadiki yale tunayoyaleta. Yohana 12 mstari wa 46. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu. Wewe uliye gizani utoke katika giza, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Hichi ambacho tunakizungumza, kama ukakiamini na ukageuka, hutakaa katika giza la magonjwa, hutakaa katika giza la kukosa amani, furaha, la kutokujua nini kinachoendelea au nini kinachokuja katika nyakati tulizopo. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, Maana sikuja ili nihukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Hakuja ili ahukumu, bali auokoe ulimwengu. Haya yananenwa, haya tunayazungumza sawa sawa na Mungu alivyotaka tuyazungumze, ili akuokoe na sio ahukumu ulimwengu. Lakini haya ya maneno ambayo unayakataa, neno hili hili ndio litakuja kusimama mbele ya hukumu, kukuhukumu, wala sio Mungu atakaye kuhukumu. Ni hili neno unalolikataa ndilo litakalo kuhukumu. Ukisoma mstari wa 48, yeye anikatae mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anaye amhukumue. Neno hilo nilolinena ndilo litakalo kuhukumu siku ya mwisho. Neno hilo ambalo unalikataa, unalipinga, wewe unayenisikiliza, ndilo litakalokuwa hukumu siku ya mwisho wa maisha yako. Kwa sababu mimi sikunena kwa nafsi yangu tu, bali Baba aliyenipeleka yeye mwenyewe ameniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Yeye ndo aliyeniagiza nitakayoyanena na nitakayoyasema. Nami nayajua ya kuwa agizo lake ni uzima wa milele. Basi hayo ninenayo mimi, kama Baba alivyoniambia ndivyo ninenavyo. Maanake maneno haya kwa mtu yoyote atakayekubali kugeuka na kuyasadiki na kuacha njia zake mbaya, hayo kwako ni uzima, hayo kwako ni nuru. We uliye popote, taifa lolote, mfalme yoyote, kiongozi yoyote, ambaye nchi yako, taifa lako liko katika giza la ukame, giza la magonjwa ya tauni ambayo mnazungumzia ni COVID-19, majipu, hali ya ukosefu wa mafuta, hali ya mifugo yako kufa, maji kupunguka. Tunayanena ili uweze kugeuka, ili uwe na uzima. Ninawi waliweza kugeuka baada ya Yona kunena yale aliyokusudiwa. Hata Ninawi itakuja kusimama kutoa hukumu, kwa maana walisadiki yule mtumishi wa Mungu Yona mwana wa Amitai na kutambua kwamba Mungu ndiye aliyesema kupitia kinywa chake. Hivyo nikiwa naendelea kuhitimisha, tunazidi kuona jinsi mtu huyu anayezungumziwa alivyokataliwa na watu kwa ujumbe aliyokuwa nao. Wengi wanakataa. Hata mtu mwingine amekuwa mgumu kuona kwamba kuna sababu ya kusapoti kazi ya Mungu ili iweze kuwafikia wengi wapate kutubu. Yote Mungu ametaka fahamu zenu na mioyo yenu iwe migumu, msije mkaongoka mkaponywa. Ndio maana hakuna aliyeweza kusadiki ujumbe huu, na kama umesadiki, basi Mungu akubariki na akujalie ili utoke katika giza ambalo wengine wako nalo linawakumba. Mfalme yoyote, kiongozi yoyote na mwanadamu yoyote awaye, tajiri, maskini, wachungaji, mitume, maanake ghadhabu hii iliyoko duniani imewapata wote jamii. Haiangalii aliye mkubwa wala aliye mdogo, imewapata wote jamii. Ukisoma Isaya, nikiwa nahitimisha, Isaya 52, 53, samahani, 53 na ule mstari wa pili mpaka wa 12, utaona mtu huyu ambavyo alivyodharauliwa. Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Kuna vitu vingine tunavizungumza wala utamani kuvisikia, kwa maana wakati mwingine kwako si vizuri.
Vinakuumiza, lakini hatushangai ujao wa kwanza. Hata Yesu alipokuja, aliponena yale alionena, wengine waliondoka wasisikilize. Na kina Petro wakaulizwa, je, na ninyi mnataka kuondoka kwa sababu ya haya ninayoyanena yanayowaudhi? Wakasema, tuende kwa nani? Kwa maana kwako kunao maneno ya uzima. Wengine maneno haya sio ya uzima kwao, lakini iliali wako gizani, wanatakiwa wapate uzima, wanayakataa yale yanayowapa uzima. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala kuhesabiwa kuwa ni kitu. Leo mnadharau, hamuoni kama ni kitu. Mnawapa vipaumbele watu wasio na majibu. Mnawaona watu ambao hawana majibu ndio watu wanaofaa na wanaowabembeleza na wanaowaambia mtaenda mbinguni kwa kutoa sadaka, ili hali mko katika dhambi. Lakini ndugu mtazamaji, alidharauliwa wala kuonekana kuwa ni kitu ambacho kinaweza kuwasaidia watu. Walikidharau, lakini wasijue kimebeba gift, kimebeba ujumbe, kimebeba msaada wao katika makazi, katika ulimwengu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, na ninawasikitikia sana. Amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tupone. Sisi sote kama kondoo tuliokuwa tumepotea, kila mmoja aligeuka njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sote. Tunatembea, lakini Mungu ameweka mzigo wenu juu yetu. Ameweka mzigo wa kueleza ugeuke, kwa maana yuaja. Alionewa, lakini alinyenyekea. Mnatukana kama mtukanavyo, endeleeni kutukana. Wala kufunua kinywa chake, kama mwanakondoo aliyepelekwa machinjoni, kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayeisimulia? Maisha yake ambayo alipitia kwa kusema kweli, ni nani atakayeyasimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Unakataliwa mbali hata na nchi yako, unakatiliwa mbali hata na wale ambao kumbe alikuja kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu, lakini walimkataa. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri wala hapakuwa na ila kinywani mwake. Lakini Bwana alidhirika kumchubua, amemuhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Yapo mazao ya kile ambacho kinanenwa na matusi mengi kilitokea kwa dhihaka, kwa kumchubua, kwa kumvua nguo, kwa kumwaibisha. Aliona mazao kwa wale wanaotubu. Hata wewe unayesikia, iwe ni sehemu ya mazao ambao Mungu atakuvuna kwa hii habari na hivi vipindi ambavyo unavipata. Naye atachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Hivyo hata wewe uliyekosa, Mungu akuhurumie, maana hata hivyo hujui ulitendalo. Kwa maana unawaza unanigusa mimi, Kumbe unamgusa aliyenituma. Geuka. Alichukua dhambi zenu. Geuka. Tuko tamati ya mambo yote. Tuko mwishoni mwa kila neno lililoandikwa kutimilizwa. Na uthibitisho wa kuwa huyu anayezungumzwa ni mtu. Ni mtu anayeishi, anayekula kama unavyokula. Ni katika hichi kitabu cha Marko 9 na mstari wa 12 hadi 13. Ni mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Hivyo anayedharauliwa ni mtu. Anayeonekana hana maana ni mtu. Marko 9:13, 12 mpaka 13. Akajibu akaambia, ni kweli Eliya yuaja kwanza na kurejeza upya yote, lakini pamoja na hayo imeandikwa mwana wa Adamu ya kwamba atateswa mengi na kudharauliwa. Lakini nawaambia Eliya amekwisha kuja, nao akamtenda yote walioyataka kama ilivyoandikwa. Amen.